Ninaye Esther Waringa, yeye ni mchanganuzi na mtaalam wa maswala ya uongozi. Ninaye Daktari Alphonse Kanga, yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK tawi la Nairobi, na pia ninaye John Nene, yeye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa, na pia ninaye Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili. Karibuni sana kwenye studio.
Asante sana Agnes.
Tutaanzia na hizi semi ambazo bila shaka ni semi zilizo na msisitizo wa kiwango fulani. Kule Nyeri tuliwasikia baadhi ya wale ambao walizungumza na Clement Masombo, na ninukuu jinsi walivyosema: hatutasahau, mkimwaga ugali tunamwaga kitoweo, wambandue wajue watapitia wapi. Nyinyi kama wataalamu pia wakili atakuwa wa mwisho hapo kutueleza sababu atatupa pia utaalamu wake kulingana na pia na sheria. Hizi semi mkizitafsiri zinachora picha ya aina gani? Tuanzie na Esther.
Agnes, asante, asanteni sana wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa majina vile Esther, I mean Agnes amesema, naitwa Ambassador Esther Waringa, mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, na vile tumesikia ni kama vile mimi nasikia. Wakenya waliamka mapema wakasema tunaamka mapema kwenda kuchagua rais na deputy.
Ndiposa mmoja akasema walichaguliwa kama pacha.
Ndiposa mmoja akasema walichaguliwa kama pacha, na kwa kimombo ndio tunaita the presidency. Na wakati tunasikia ya kwamba kuna hizo sio fununu, that's the reality, ya kwamba presidency itagawanyika ndio tukue sasa na deputy president akuwe impeached na tuache na president. Hapana, haiendangi hivyo. Hata wakili atatuambia kisheria, if you touch the presidency they either remain both of them ama waende nyumbani wote wawili. Ningependa kusema Wakenya wanahisi nini? Wakenya wanahisi ya kwamba ile serikali tuliamka mapema kwenda kuchagua, kuna hitilafu pahali, kwa sababu nyumba yeyote katika jamhuri, mama asipofanya kazi pamoja na baba na wafanye kazi pamoja, watoto wataumia. Wakati sasa His Excellency President William Ruto inaonekana sasa hataki kufanya kazi na Gachagua, na sasa Gachagua ndiye sasa mwenzake wakuwa hii familia ya Kenya wanafanya kazi pamoja. Akiondoa moja, sasa ni nani huyo atatuletea? Number one, huyo mwenye atatuletea atakuwa malaika mzuri kushinda Gachagua ama nini? Your Excellency, tulikuchagua kwa sababu ulituambia you have capacity to run government. Wakati umefika, Rais William Ruto, uonyeshe Wakenya wale walikuchagua ya kwamba hukuwa unacheza na serikali. Number two, uonyeshe Wakenya ya kwamba ulikuwa na capacity ya kutosha ya kuongoza serikali. Number three, utuonyeshe ya kwamba you have capacity to continue enhancing national cohesion, integration and progressive government. Kwa sababu if you sit down, watch His Excellency the Deputy President being impeached, tajiuliza maswali, where is your capacity to bring Kenya together? Where is your capacity to ensure that nyumba yako haijaharibika, nyumba yako haijatengana? Wakenya hawataki magawanyiko katika Jamhuri ya Kenya. They have clearly stated it, Agnes. Wakenya wanataka maji, Wakenya wanataka masomo. Right now lecturers are on the street because of the collapsing, almost collapsing education sector. Look at the health sector. We are not seeing SHA going far because of confusion, yeah, and the poor implementation of SHA and SHIF. Look at energy. Right now, manufacturers are pulling out of this country because of high cost of doing business. Tukisahau ya kwamba manufacturing is the sector that injects almost 10% of GDP. If we collapse the manufacturing sector, nchi imeisha. Sasa wameenda Tanzania, wameenda Burundi, wameenda Nigeria, Kenya tunabaki vipi? Your Excellency, ni wakati wa kuonyesha uongozi. Otherwise, if we fail this time here around, it is either the presidency goes home together, tuite uchaguzi mwingine, kwa sababu the Constitution of Kenya is very clear. If a government is totally broken down and the dysfunctional, like what we are going through, Then hatuwezi funga mikono na tuseme Kenya we are okay. No, we are not okay. We are not okay. January hatujui watoto wetu wanaenda madarasa gani. Nobody is talking about the school's infrastructure development because of what we are expecting in January about our JSS children. Nobody is talking about, hakuna mtu anaongea kuhusu the energy costs right now. Juzi nilikuwa katika business summit kule Thika. Na just this Friday, this Saturday, they were discussing about a conducive governance environment ya kufanya biashara katika Jamhuri ya Kenya. One of the key strategic issues is the high cost of energy. Hakuna mtu anaongea hiyo. Ile watu wanaongea Adani tutapata pesa ngapi pale airport. And I want to remind His Excellency the President that the airport of the Republic of Kenya is the pride of Kenya. Going to give you our blessings to take Adani away from this country. So, bottom line, Agnes and my viewers, the president must put his house in order. Watching comfortably the impeachment of his deputy president, that is failure of leadership. So if the vice president or the deputy president happens to go home, then the presidency can go home. The speaker can temporarily take over, and we call for fresh elections within 90 days. And Kenyans, please, I want to talk to you. Tafadhali wa Kenya, ni sisi tunasema tunaamka mapema. Lakini tunaamka mapema kufanya nini? Kupatia kura wale wanatupatia 200, 300, 500. Tafadhali wa Kenya, we must come to self-realization. As much as we point fingers, let us also point fingers at ourselves as the electorate. Who do we elect? Agnes, allow me to share this in a nutshell. I'm running for the sixth head of state and government, and I've started engaging people mashinani. Unajua nikifika mashinani, wanasema nini? 200 lunch iko wapi? Nawaambia, I'm bringing my brain to the country. I'm not bringing 2-3 shillings. So Kenyans, it starts with you. The change that we want in Kenya itaanza na wewe Mkenya kusema ya kwamba mtu yeyote, kiongozi yeyote akikuletea 200, mwambie weka 200, tunataka uongozi katika Jamhuri ya Kenya. So what am I talking about? A collective responsibility. As much as we want government to reform, even as the people of Kenya, let us reform. So, nikikuja mashinani, hakuna sasa kuuliza mama wa taifa pesa. No, no, no. We are bringing the brain to the sixth head of state and government, Republic of Kenya. Yeah, together we can.
Namwona wakili anafurahia pia, namwona pia daktari. Hizo semi bado tuko kwa zile semi za wananchi. Hata kuna huyo Njoroge, huyo mzee kutoka Nakuru anasema kwamba rais pamoja na naibu wake hawakuchaguliwa na hawa 300, walichaguliwa na mamilioni. Ilikuwa ni milioni 7.2 iwapo sijakosea. Wakati semi kama hizi zinapojitokeza wakati kama huu, zinatuonesha nini? Ni picha gani zinachora kwa taifa?
Agnes, zinachora hakika Wakenya ni watu aina gani. Hii jambo linapofanyika linatusaidia kujua Wakenya ni watu aina gani, Wakenya hufikiria namna gani. Kwa mfano vile dada yangu ako hapo, ukimwangalia vizuri, dada yangu ako katika mzito mmoja, na kuna mwingine ako katika mlima, na kuna mwingine ako katika maji. Kuna wengine wa mlima na kuna wengine wa mzito na kuna wengine wa maji. Sasa kile kiko hapa ni wale wako kwa maji, wako na activate, wana activate their thought line kujaribu kusema lazima ifanyike, na wale wengine wanasema sasa hili jambo la kwanza natakuwa tuulize cohesion yetu iko namna gani, umoja wetu katika nchi utakuwaje? Ya pili, umoja na uwiano itakuwa namna gani kuanzia sasa? Lakini kile tungesema jambo kama likifanyika, wapenzi, kuna jambo la kwanza, kama mko ndani ya meli na mmoja wenu ambaye ako ndani ya meli aenda achimbe shimo ama atoboe shimo kwa meli, maji yaanze kuingia, mtachukua mmoja mtupe nje ama mtasiba shimo? Hii ndio swali ningeuliza mimi. Ningefikiria hivi, jambo la kwanza, kuna mambo mawili. Kabla mjatupa mwingine nje, kwanza msibe shimo, and then la pili, tuweke fact zote pamoja, tuweke fikira zetu pamoja, tuulizane, tuhakikishe ya kwamba tusikize, tufahamu pande zote mbili kabla hatujaanza kutengeneza uamuzi. Tusikize, tutofautishe, tutafakari pande zote mbili, sababu tunaweza sema asiende na aende, lakini hilo jambo liharibu nchi. Lakini for now ni wakati wa kusikiza, Wakati wa kuweka fact zote kwa meza, wakati wa kufahamu ni nini inaendelea, alafu ile uamuzi yatengenezwa, ile uamuzi sio ya mlima na sio uamuzi ya samaki na sio uamuzi ya maji, hiyo uamuzi ambayo itatuleta pamoja kama Wakenya, tukae pamoja na tuendelee pamoja. Ukweli ni huu, tusichimbe shimo ndani ya meli na tuangamie wote, na pia tusitupe mwingine nje na hakuna kazi tumefanya. Na pia ningefikiria hili jambo lingetusaidia kama Wakenya. Saa hizi kile nasikia kwa community ni kwamba kila mtu ambayo wale watu wanataka Gachagua wanasema rais utatuona, na wale wanataka hawataka wanasema na wewe rais, naibu wa rais utaenda. Nafikiria sio wakati wa kusema kitu kama hiyo, ni wakati wa kuangaliana. Kuna zile institution ambazo zimekuwa in place. Ile mambo Gachagua alifanya, hizo institutions zilikuwa wapi? Rais alikuwa pale akiongoza nchi. Kuna ile institutions zilienda, zilifanywa ikuwa wapi? Na hiyo maneno najua sisi wengine hatujafahamu, lakini ukweli ni kwamba Agnes, nikiangalia Wakenya vile walivyo, kuna mambo sisi hatufahamu. Nafikiri sisi wengine ni reactive. Kuna mambo sisi tuna react lakini haifahamu. Lakini jambo lingine ningependa kusema, kuna kitu inaitwa reconciliation. Tafadhali tuwe na spirit of reconciliation. Tuangalie hii mambo inafanya itatupatia lasting peace ama ni peace ya saizi. Kumtupa Gachagua nje itatupatia lasting peace ama itakuwa short term peace? Kwa hivyo tuketi tuangalie, na ningependekeza ya kwamba tusimtupe Gachagua leo na tusimwachilie, lakini hili jambo litusaidie kuangalia mbele na kuweka institutions zetu katika fikira zetu kama Wakenya, ili to avoid premature judgment. Tusiwe na premature judgment ambayo itafanya tujikute katika aibu sisi wote, hukumu ambayo haijakomaa.
Hukumu ambayo haijakomaa.
Tutengeneze hukumu ambayo imekomaa, na hiyo ndio itafanya tuamini parliament. Na kama watamtupa nje, watupatie sababu za kutosha, wasituambie ilikuwa, wasitupatie sababu za mlima na samaki na mzito. We don't want that. Wakimtupa nje tuwe na sababu za kutosha, na sisi wote tutafanya iwe sababu ya kuinspire hope. Ni wakati wa kuinspire hope in Kenya, not for Kenya to be hopeless. Kuna watu tofauti, kuna watu wanasema mambo tofauti. Hakika kuna mambo ambayo tunasikia kwa barabara. Oh, unasikia kwamba unajua wakati mwingine alisema mambo tofauti na ile nyumba kwa ndani, alikuwa ndani ya meli lakini akaongea mambo ambayo kwa ndani. Oh, kunasemekana mambo ya Gen Z. Kama kuna sababu za kutosha, hata sisi Wakenya tungependa kuona, na sisi hatuwezi tukasema wewe utafanya hivi. Na pia nyumba yenyewe pia inaonekana imetawanyika. Tuwe na sababu ambazo zimekomaa, na let it promote healing, let it inspire hope in Kenyans, na tutengeneze uamuzi ambayo itafanya Kenya iendelee mbele na sitawanyike kabisa kuanzia saa hizi. Kwa hivyo parliamentarians, kazi kwenu, na mtupatie sababu kabla mjafanya nini.
Hawajambandua.
Wache ichukue muda kidogo tafadhali. Tuseme leo na tuseme enda, ichukue muda tusome, tuambiwe, let's withhold judgment until facts are on the table.
Asante sana daktari. John Nene. Daktari, kuna swali ambalo ameuliza nzuri sana. Ni hatua ambayo ama hoja yenyewe iwapo itafaulu na banduliwa, inaleta suluhu ya muda ama ni suluhu ya muda mrefu? Ni ya ule tu muda tu ambao tuko ama ni ya wakati mrefu?
Asante sana Agnes. Kwanza kabisa nitakana kabla tujazungumza hii maneno ya Gachagua tuangalie kiini ya hii maneno. Unajua kitu moja ambaye sisi wa Kenya tunakosa kuangalia ni president na deputy yake ni Kenya. Hawa watu wawili ni symbol of national unity. Deputy ni kama president tu, na isionekane sahi watu waone Gachagua as an individual, wamwangalie kama institution ya serikali. Ukiangalia nchi ya Kenya, shida kubwa sana ya nchi ya Kenya ni kwamba ikikuja kwa mambo ya uongozi, sitaki kusema sana siasa. Siku hizi ukisema siasa, siasa imechafuka. Wacha tuseme uongozi. Uongozi ya nchi ya taifa ya Kenya inaenda kulingana na ukabila. Yaani kabila letu wakiwa pale, mwananchi psychologically anafikiria anafaidika.
Mjaluo anaona Raila akiwa serikali, anaona yeye anafaidika, na hakuna kitu anafaidika.
Maisha ni yale yale.
Ni ile ile tu, mwananchi wa kawaida ni same, wako same. Ukienda mashinani kwa Wajaluo, mashinani kwa Kikuyu, mashinani kwa kabila gani, wako sawa. Wale ambao wanaishi maisha mzuri ni wale wako ndani ya uongozi, wale wako ndani ya mafuta ndio wanaishi maisha mzuri. Lakini psychologically hawa watu wameshatuiba akili. Sasa kila mtu anasema tu kabila yetu wako pale. Sasa hii kitu wanasiasa wamejua, washajua, wameperfect hii mambo ya kutubagua kwa kabila, wanajua vizuri sana. Sasa juzi juzi hapa nchi ilikuwa inataka kuchomeka, nchi ilikuwa inaanguka, vijana walikuwa kwa barabara, ilikuwa inaleta uzito hata kwa wale ambao wako nje ya nchi, wale ambao wanafanya biashara, investors walikuwa wanaogopa kuja Kenya kwa sababu ya hiyo Gen Z. Ni nini vijana walikuwa wanataka? Ni mambo gani ilikuwa inajadiliwa? Tulikuwa tunaangalia hii serikali ifanye yani huduma kwa wananchi. Watu walianza conversation nzuri sana Kenya hii ambayo haijawahi kuwa. Wana demand serikali ifanye kazi kwa wananchi, na ilitikisa sana hii serikali mpaka rais alibabaika huku na huku, akavunja baraza la mawaziri, ikakuwa hivi ikakuwa hivi. Wakenya wakakuwa na matumaini kwamba sasa kuanzia sasa na kuendelea mbele tutaanza kuona mabadiliko kwa serikali kulingana na huduma kwa wananchi. Lakini wapi? Baada ya muda wamecheza karata yao, mkubwa ya opposition akaingia, wakashikana, imerudi ni siasa ya kawaida. Ile mambo ambayo vijana waliandika tunataka hivi hivi hivi, hakuna hata moja wanaongelea sasa. Sasa wameanza siasa, na hii siasa ya ukabila na nchi yetu, watu ya Mlima, watu ya Nyanza, watu ya Western, haiwezi leta maendeleo yote. Hii siasa inafaidisha tu wao viongozi, inawafaidisha na inafaidisha kila mtu ambaye ako kwa serikali, sio rais peke yake, hata wabunge, hata maminista hawa. Ikiwa sisi tunapigana Jaluo, Mkikuyu, hao wanaendelea kufanya biashara zao. Sasa ukiangalia sasa siasa imeanza, wamng'atue wasimng'atue, imeshaonekana wazi kwamba hii nyumba iko na shida. Ni kama ile nyumba ya Uhuru na Ruto, imekuwa hivyo sasa. Kama atabaki watakuwa wanavutana tu, huyu ataenda huku akianza mobilization yake na hao wa serikali watakuwa wanajibishana. Itakuwa hivi for the next 3 years. Itasaidia mwananchi ya kawaida na nini? Hakuna. Sasa tukiangalia hii jambo, ukiangalia huyu naibu ya rais, yeye tangu ameingia tu kwa hiyo uongozi, kwanza alisema hii ni shareholding. Hii ni shareholding. Anatetea Mlima. Hajawahi ongea kama kiongozi ya Kenya mzima. Yeye anasimama kama kiongozi ya Mlima, ambaye pia ilikuwa inaleta taswira mbaya sana kwa nchi kwamba huyu ni naibu wa rais ya Kenya, sio ya Mlima. Kwa nini? Kila mambo ambaye rais anatoka, kwa sababu rais ni kama hatampatii nafasi, na huyu pia anataka ingie, yani rais anataka yeye akuwe mbele mbele, kila kitu ni yeye, ni yeye, na naibu pia anataka pia yeye aonekane. Sasa hii ni kitu ya kwanza inaleta shida baina yao. Ya pili, hii mambo ya Mlima alisema shareholding. Ukiangalia mambo ya development yoyote ambaye yote huyu kijana Morara ametuonyesha ilikuwa ni hewa tu. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea, ni uzinduzi na nini na uongo.
Ni uzinduzi tu ulifanyika. Mengine yakaachwa.
Lakini unapata ikikuja kwa hizo mambo ambaye rais alikuwa anatudanganya tutafanya, tunaendelea kufanya hizi zote. Rais huyu naibu ya rais alikuwa anasema nini? Mambo ya maendeleo niko pamoja na rais yangu. Hajawahi nini tofautiana na yeye kwa hii mambo yake ya kutenga na kufanya hii, hajawahi. Sasa tukiangalia ni nini basi wanakosana. Ile mambo wanakosana kwanza, hii mambo ya popularity. Huyu anataka kuwa popular, huyu anataka kuwa popular. Mmoja hapendi. Ya pili ni kugawa hii keki ya Kenya. Kila mtu anajua, kila biashara rais anataka yake na deputy anataka yake. Na inaonekana, unajua wakati kiongozi ameshaingia, unakumbuka wakati Kibaki aliingia, mwenye alipiga kampeni kubwa ya Kibaki ni Raila Odinga. Lakini wakati alikuwa president hivi, nasikia alienda akafungiwa kwa mlango ya State House. Aliambiwa ule Kibaki ulikuwa na support, Sio huyu, huyu sasa ni rais wa Kenya.
Hii ni tofauti.
Sasa unapata huyu president wetu pia alipoingia, kuna wale sasa ile community na watu yake ya karibu karibu wameshaambia huyu jamaa, wewe hii mambo yenu mlidiscuss huko na sijui ni wapi walikaa akimchagua president, hiyo imeisha.
Click.
Sasa hii huyu ni rais yetu, wezi hii keki haitakuwa vile unataka. Umeona? Sasa hii kugawa keki ndio inaleta shida kubwa hapa katikati. Ya tatu ni hii mambo ya Gen Z. Wakati Gen Z ilipolipuka, uliona wazi kwamba rais na deputy yake walitofautiana. Hawakuwa pamoja. Huyu ana blame huyu na huyu ana blame huyu. Na wakati kama hii mtu ako kwa crisis, rais alikuwa kidogo angatuliwa mamlakani, alimtaka sana naibu yake akuwe pamoja na yeye. Sasa inaonekana hii pia hakufurahia. Na mwanzo kabla hapo unajua walikuwa na wanazozana. Sasa hii ndani ya Gen Z inaonekana imeleta huyu rais kujua huyu mtu hayuko pamoja na mimi. Na kila kiongozi anataka wale ambao wako loyal kwake, sio watu ambaye wanampinga. Jambo la nne ni kukuja kwa Raila Odinga kushikana na Ruto. Huyu Mlima sasa, rais anaona ako na vijana wake wa Mlima, ako na Ndindi Nyoro, ako na Ichung'wah, ako na hawa Young Turks, eh? Anasema anaweza build hawa. But hii numbers ya Mlima sasa sio important kwake kwa sababu kuna Nyanza, kuna hii Western ako naye sasa ameweka kwa mfuko. Sasa anasema huyu mtu ambaye ananipinga pinga hapa situtoe. Niko na Raila, niko na Western, niko na numbers. Shida iko wapi? Kwa hivyo kwa ufupi, wamng'atue akae. Hii hoja ni hoja ambaye saa hii hatutaki. Mambo ya siasa na siasa na siasa hatutaki. Uchumi ya Kenya imezoroteka vibaya sana, vile dada yetu alisema, investors wanatoroka, watu wanaenda Tanzania.
Kuna changamoto nyingi, changamoto ziko nyingi.
Hata mimi kuna investors kadhaa nimeelekeza huko pande ya Tanzania, kwa sababu Kenya kwanza wanalia, wanabiashara wanalia.
Umewashauri
Kwa nini? Unajua, kwa sababu ya tax. Hakuna profit unatengeneza when you are being overtaxed. Ya pili, ukitaka kuleta factory Kenya hii ni kama unataka kuua mtu. Ile line ya watu ambao wanataka pesa kwako na hata uko sure kama utapewa hiyo deal.
ni wengi.
Saa hizi huyu watu saa hii wanasema Adani, Adani. Mimi nahurumia huyo Adani sababu kuna pesa yake mingi ilishakuliwa. Sasa hii watu wanaambiwa toka, enda. Hii kitu kwa investors, imagine wewe kabla uingie unatoa pesa ndio upate nafasi. Tena huko sure kama wananchi watakubali hiyo investment ama itakataliwa. Mambo kama hii inafanya nchi yetu inazoroteka, na tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana kwa maendeleo hii nchi ya Kenya in terms of development infrastructure. Tuko juu sana. Ya kitu ambayo unaona ndugu zetu wanarudia na watu wanatoa maoni ni amani. Without peace nothing can prevail. Na hii amani inatatizwa tu na wanasiasa. Hakuna siku hii Kenya inakuwa na vurugo isipokuwa kuna wanasiasa wameweka mambo yao. They don't read the mood of the country. The mood of the country now is service to the people. Watu wanataka chakula kwa meza. Watu wanataka watoto watoke shule, wamemaliza shule wapate kazi. Shule zifanye kazi, hospitali zifanye kazi, maji safi ipatikane. Sisi tunaishi sehemu ya Kilimani, maji ya huko saa hii ukioga unawashwa. Sasa unajiuliza huko kwa slums hali namna gani? Yaani services zimezoroteka, mambo iko mbaya, nchi iko chini, na hao wameanza siasa. Na kama hakuna, sijui kama kuna vile wanaweza zuiliwa na hii siasa yao. Vile wameanza saa hii itakuwa ni siasa mpaka 2027. Kwa ajili hiyo ni
Shikilia hapo Jonene pia bado tunatupa macho kule mahakamani. Morara yuko mahakamani, tusikilize shughuli kule kabla ya kumhusisha pia wakili. Tusikilize matukio mahakamani.
Yes, yes,
I yield the floor to my learned senior.
yes, Mr. Theuri.
Yes, Your Honor, I just wanted to say one or two things.
It's being transcripted, so you can start by saying your name.
Yes, Your Honor, my name is Eric Theuri. Your Honor, you've been referred to articles of the Constitution.
Mtazamaji, kuna hitilafu ya hizo picha zinaganda, lakini pia tutakuwa tunaendelea kufuatilia na wakati zitakapostawi tutarejea kufuatilia matukio katika kutoka kule mahakamani. Wakili pia ametoka kule mahakamani, Ishmael Nyaribo, atakuwa pia unaweza tugusia kiasi, lakini tuendelee kuhusiana na hii mada ya hivi sasa kuhusiana na kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Asante. Unajua, mimi nilikuwa naonelea sehemu kubwa ya hii maneno yote inaendelea, tungekuwa tunaangazia ni nini haswa ambacho ndio chanzo cha kutaka kumbandua deputy president. Hii ndio mada kubwa na vyombo vya habari wangezingatia sana ni nini chanzo na nani anaumia kwa deputy president Rigathi Gachagua akiwa kwa serikali ya Kenya Kwanza. So hii ingetusaidia sana na ingefanya Wakenya kuelewa vile serikali inaendeshwa, kwa sababu kuna wale wanasema kuna mvutano kwa sababu ya biashara kati ya nani na nani. Wengine wanasema yeye ameangalia sana maneno ya Mount Kenya. So ni nani anaumwa na hayo? Ni umma ama ni mtu fulani Kenya Kwanza? Kwa hivyo hii kama vyombo vya habari vingetusaidia kuweka kiini cha na chanzo cha hii shida ilitokea wapi. Kama ni biashara, ni biashara gani ambayo deputy president alitaka kufanya na akanyang'anywa? Hii ndio sasa tunataka kujua sisi. Tukijua hivyo ina maana gani? Ina maana pia sisi tuko wajuzi, tutakuwa wa ustadi. Sasa tutakuwa tumeelewa, oh, kumbe serikali iko na insider trading, iko mambo ya kujipanga.
Shida iko hapa.
Ukiingia kwa serikali unajua wewe unaingia biashara, na hiyo itasaidia wananchi sana because watajua, oh, kwa hivyo huduma ambayo tunanyimwa sisi ni kwa sababu watu wanaenda kufanya nini? Biashara kwa serikali.
Kufanya biashara.
Kwa hivyo, lakini unaona pia vyombo vya habari vimevurutwa mara moja, vikaanza kuongelelea tu kuna mswada leo na huu mswada unanuia kumwondoa deputy president. Na tumalizia hapo, unaona sasa hapo wananchi ambaye kwa kawaida wana haja ya chakula, maji, barabara, kuchunga mifugo, kuchunga rasilimali zao kidogo kidogo, sasa hawajapata chance, yani ile nafasi ya kuangalia ile presidency. Esther alizungumzia ile presidency, hatujaichunguza. Unaona sasa tunaangalia tu Ichung'wah amesema kutakuwa mswada. Mswada huo ni kuondoa nani? Deputy President. Ukumbuke ya kwamba ni kweli watu kama almost 20 million walienda wapi? Walienda wakapiga kura. Lakini sasa hivi deputy huenda atatolewa na watu chini ya 300. Labda 250, 260, wakienda sana 270 watamuondoa deputy president. Alafu ile article 150 inaonyesha ya kwamba deputy president akitolewa, president atatoa pendekezo kwa National Assembly wachukue mwingine. Sasa ona hapo. Sasa huyu mwingine atachukuliwa na nani? Atachukuliwa na president, alafu National Assembly. Ikiidhinishwa National Assembly, ikiidhinishwa Senate, sasa mtu anakuwa deputy president. Kwa hivyo hiyo ni kutumia mlango ya nyuma tu. Hiyo kusema kweli ni kutumia tu mlango ya nyuma. Sasa kuna jawabu bado. Jawabu hapa ni jibu hapa ni Wakenya siku hizi wamerefuka sana. Wakenya siku hizi hawako chini ya Raila Odinga, nakwambia ukweli. Wakenya siku hizi hawako chini ya William Ruto, hata hawako chini ya Deputy President Rigathi Gachagua. Alianza kusema pia yeye maneno mingi ikachoma tu wakati ule wa mwanzo wa mwongozo wao, lakini akasema oh, kuna shareholding, oh, sisi ni watu ya mlima vile mmesema. Sasa nafikiri Wakenya sisi wengi wanasema ni wacha Mungu, lakini ukiangalia vile wanatafsiri maneno ni kama tena hawaamini Mungu, kwa sababu Mungu huyo ambaye nchi inaamini bado is in action, ako hapa Kenya, anataka kufanya mambo yake. Tuko na Reverend hapa. So hamwezi kumwassume museme tu okay, sasa president atachagua, alafu kesho tuko na Kindiki ndio deputy president. Sasa tuko sawa, sasa tumefurahi.
Tutulie.
Sasa Mungu ana njia yake, ingawa tunasema sisi ni wacha Mungu kama nchi, hatuamini by the way mienendo ya Mungu, tunasema tu, lakini tukifika siri siri tunasema Adani wanatupatia ngapi?
Sasa unaona tena tumewacha Mungu. Kwa hivyo shida kubwa hapa, by the way, ni kwamba tunataka kuchukua ile uamuzi wa watu tuubatilishe, tufanye sasa watu wakuwe ni wajinga. Lakini ukifuatilia ile maneno vijana walifanya mwezi ya sita,
Mwezi ya sita,
unajua ya kwamba kuna nguvu zaidi. Hata president mwenyewe alifikiria ni Ford Foundation mara ya kwanza. Immediately akafikiria ni Transparency International. Tena akakimbishwa akafikiria ni sasa hii ni kuna mtu ananivuruga. Sasa akaanza kusema ni deputy president. Mara tena ni viongozi wa sijui MPs. By the way, Mungu iko na nafasi yake, na nchi kama Kenya kusema kweli, ambaye viongozi wamezoea kudanganya watu, wanawavuruga, wanageuza, wanasema namna hii, wanafanya biashara na Wakenya, wanafanya biashara na nchi, bado lazima tuseme oh, pole, tumefanya uchaguzi kumbe hatukujua, lakini bado sisi tuko nyumba ya Mungu.
kucheza na akili za watu.
So ile nguvu ambaye itaendelea kuanzia leo wakati hata wakileta huu mswada wasilete, inajulikana ya kwamba kuna MPs 300 wameweka saini, lakini voting ile kupiga kura ni tofauti. Baadaye ile nguvu ambaye sasa itakuwa inajitokeza kwa vijana, kwa watu wa Kenya kuhakikisha kwamba wanachukua haki zao, kwa sababu kumbuka ya kwamba hakuna Raila hapa, hakuna president hapo, hakuna deputy president. Wakenya wamegundua, oh, kumbe ukishaingia pale unafanya biashara na maisha yetu. Sasa Wakenya wanajua. Kwa hivyo mkifanya referendum, unajua hii ni kitu ingefanyiwa referendum. Huu uongozi unaendeleaje? Mnaona tuondoe president na deputy president ama tuondoe deputy president? Sasa imeeleweka ya kwamba Wakenya wako on their own, wako kivyao,
Wamebaki kama mayatima.
na wamekuwa wajeuri pia Wakenya. Sasa wanataka kujitetea. Ndio unaona vijana, kwani sisi hatujawahi kuwa na wazimu? Vijana wetu wanaingia parliament, wanakimbia kwa barabara. Hata Raila hakufanya ile mambo. Kwa hivyo hata kama tunachokozana kama nchi, lazima tukumbuke kuna Mungu na pia tuweke uongozi bora kama kiini, basis ya kuongoza watu, sio ati kuabduct watu. Leo unashika vijana tu. Iko, nilikuwa hapa by the way, nilikuwa kotini. Hakuna sababu Morara Kebaso ameshikwa. Naona pia kulikuwa na Waititu, lakini kwa sababu ya hii program nikakimbia tu. Hakuna makosa mwananchi atafanya akifanya criticism, yani kwa mazungumzo yoyote yale mwananchi ako huru, ijapokuwa mwananchi anatarajiwa kuwa na mtu ya heshima akiongelesha nani wale wakuu wake ama viongozi wao. Na sasa Morara tunaona anaingia juu ya gari tu anasema mlidanganywa hapa iko maji, angalia hakuna maji, anakuonyesha na TV. Sasa amekosea wapi? Unaona? Na pia msiwe mnajenga mtu ambaye ni kijana mzuri, ako kazi yake, anauza viti pale, anazungumza maneno yake, labda ajipatie pia yeye umati ya watu ambayo wanafanya biashara naye. Hiyo ni normal. Sasa unakasirishwa na kitu kidogo kama hiyo kwa kijana wa miaka 28, alafu wewe unasema shika hii mtu mpeleke hapa na pale. Kwa hivyo nchi ya Kenya inafaa igrow, iende mbele badala ya kurudishwa nyuma na viongozi. Sitetei Gachagua kama binadamu, kama binafsi mimi, lakini huu mswada ni completely misplaced. Hauna haja sisi kwenda kufanya hii mambo saa hii. Inafaa tustahili tuangalie maneno ya vile tunastahili economy yetu, vile mashule inapata bursaries mzuri na pesa ya kutosha, vile pesa ya serikali inaweza kukuwa protected. Unajua siku hizi mtu akiingia tu kwa ofisi namna hii anapanguza tu, anaangalia account, nani accountant, nani auditor hapa, nani, alafu wanaiba tu hadharani mchana. Kwa hiyo hii ndio mambo inafaa. Kama Raila Odinga walishikana na William Ruto, hapo ndio wangetusaidia. Na by the way, tukiendelea namna hii, unajua Raila hataenda African Union. Tukiendelea namna hii, Wakenya wanaangaliwa, wanasema ala, watu tunafikiri wanajua, kumbe hata hawajui, wachana naye. Na asipoenda African Union tena tunaleta mzururu ingine hapa kwa nchi yetu. Kwa hivyo ndio ninasema iko Mungu. Tusionelee tu jambo likifaulu saa hii tuseme sasa mi nimefaulu niko sawa. Iko Mungu, na kama sisi wenyewe tunajitesa Basi kuna Mungu ambaye anatetea watu yake.
Na ndiposa hata Jonene akauliza swali viongozi, haswa wabunge wa bunge la kitaifa, kile ambacho wanatarajia kukifanya kinaleta suluhu la muda ama ni suluhu tu kwa siku kadhaa?
No, ndio nimalize, iko Mungu, lakini tena mimi ni wakili, kwa hivyo si eti mimi ndio bishop.
Ndio. Unaweza valia pia viatu vyote viwili.
No, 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 nimesema tu kwa sababu ukweli lazima uangalie upana wa maneno. Unajua hakuna kitu kinachotendeka ati hakuna mwenyewe.
Kweli.
Nchi iko na mwenyewe, nchi iko na Mungu. Lakini nilikuwa nataka kueleza ya kwamba hata huu mswada ukipita parliament, truth of the matter, ile article 150, zile vipengele ambazo zinaelezea ni nini ambacho unaweza tumia kutoa deputy president, haiwezi ona the light of the day katika mahakama zetu, hata mkibribe namna gani. Hawa ni majaji ambaye wako imara, wamestudy, lazima wataangusha huo mswada kwa sababu haijafikia. Deputy president si wazimu. Deputy president hajafanya crime ile tunaona ya kwamba kweli amekiuka sheria ya nchi. Ile kusema ati watu yangu ya mlima is not tribal. Ile ni inaitwa siasa. I mean, pahali wewe umetoka nyumbani kwako leo, mama ama baba ama watoto wanakusupport, hawa ni watu yako. So kusema watu ya mlima kwa sababu hapo ndio ametoka, na ni ukweli walipatia president almost half of the vote. Kwa hivyo hiyo haiwezi kupita ile threshold ya constitution yetu ya kusema ati amekiuka sheria. Kwa hivyo
Shikilia hapa wakili, kwa sababu pia utakuwa unatupa ni misingi ipi kulingana na katiba ya nchi ambapo sasa naibu wa rais anaweza kubanduliwa, ikizingatiwa kwamba pia kama jinsi mtazamaji mwananchi mmoja alisema kwamba rais na naibu wake ni pacha, itafikaje sasa wameweza hawa pacha wametenganishwa? Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mazungumzo.